Jambo na sisi tumuulize hapa wazo lilikuja namna gani na pengine alitaka nini na ili goli la mama tunaweza tukalitransform vipi yani likabadilishwa vipi pia ili watu wengine wanufaike nalo, kwa sababu kuna watu pengine hawashiriki kwenye mashindano ya kimataifa hawapati ile goli, lakini goli la mama linaweza likaenda viral zaidi na watu wakaendelea kunufaika nalo kwa namna moja ama nyingine. Kama tutampata hapa tutazungumza naye moja kwa moja wakati huu ambapo hili jambo limekuja, na Mheshimiwa Gerson Msigwa amekuwa akitoa goli la mama kwenye mechi nyingi za Simba na Yanga na bao linafika, pesa zinafika kwa wakati. Kwa hiyo wacha tuendelee kusubiri kuona kama tutampata hapa tuzungumze naye.
Kwani mechi za Azam hatoi?
Wanatoa wanatoa na zinafika kwa wakati kabisa.
Mechi za Singida hatoi? Basi inabidi ufanye zote.
Sasa hizo timu zingine, kuna mtu mwingine, kuna watu wanaamna goli la mama pia.
No, sio kila mtu lazima apate.
Sasa hii si special kwa ajili ya kimataifa.
Ili upate kuna kitu lazima ufanye. Kama unataka kupata, pambana kwenye ligi.
We na Mungu unataka goli la mama, nenda kacheze
Funga.
Kwani kila timu inashiriki michuano ya kimataifa, kuna criteria, vigezo.
michuano ya kimataifa.
Hata goli la mama lina vigezo.
Au unataka lianze kutolewa ligi kuu?
Sasa si lilianza, unajua wazo linaanza linakuwa dogo, sio?
Acha liwe hivyo hivyo. Libaki hapo hapo.
Linaweza likaja hata kwenye CRDB tournament.
Yeah.
Likaja hata kwenye ligi sasa kwamba atakayepiga hat-trick anaondoka.
Anaondoka na goli la mama. Kwa sababu
Yaani unajua jambo linaanza dogo baadaye linakuwa kubwa.
Mimi nafikiri ikibakia kwenye michuano ya kimataifa ndio inaleta chachu zaidi ya watu ili ulambe hiyo pesa lazima ushiriki huko.
Ndio.
na ni kufight umalize ndani ya top 4.
Ndio.
Kwa hiyo tuache kama ilivyo, sababu tunaweza tukashauri sana tukaharibu.
Yeah, lakini limeongeza kitu.
Ibaki Of course
Kikubwa.
Mbona kama unaitikia huku nafsi yako haijaridhika?
limeongeza kitu.
No, limeongeza kitu.
Yani of course sema haijaongeza imeongeza.
No, limeongeza kitu.
Yeah.
Yeah, kila mtu anahitaji pesa.
Ni kweli. Na watu pale airport Ali alikuwa akifika sema jamani, mzigo mbona tujakuona mheshimiwa, huu mzigo tuondoke nayo.
Unajua iko hivi, ndo tunarudi kwenye kile ambacho nimetoka kukizungumza, commitment.
Ndio. Commitment.
Yani pamoja na kwamba una quality lakini unahitaji mtu akuboost.
Yes.
Kwa mfano watu sasa hivi wanafunga magoli for fun wakiwa wanajua kuna goli la mama.
Yes.
Yaani mtu anajua hii mechi natakiwa kushinda. Hata nikishinda 2-0 nimeshinda. Lakini ili nizivute pesa nyingi, ngoja nitafute goli 6.
Nyingi.
Ngoja nitafute 7.
Sasa mimi nataka niwe muasisi wa kitu.
Nani?
Mimi hapa.
Wasisi wa nini?
Muasisi wa kwamba zile pesa zisizo zinatolewa hivi kwa mkono.
Hapo buni.
Watu wawekewe kwenye akaunti zao.
Sasa ile inakuja vile.
Sasa ile ni ushuhuda.
Makato.
Ile inakuja ili watu waone, yani
Waamini.
Kwani hatuamini? Yaani muda wote tushaamini kaka.
waamini.
Kuamini nini?
Wewe unaamini, kuna watu hawaamini.
Sasa mpaka nyonye muamini kwamba na ni kwa nini watu wadanganye kwamba pesa imetoka?
Kuamini nini?
Pesa inatoka.
Amna, inatoka.
Yaani Juma, kuamini nini?
Mimi nataka niwe muasisi hilo wazo. Wazo langu ni kwamba sasa hivi pesa ziwe zinawekwa kwenye akaunti za klabu.
Yaani ushuhuda.
Ni wazo zuri, lakini
Wao wanachotaka ni ushuhuda.
Kwani ile pesa ni ya klabu?
ni wachezaji, na ndio maana mara nyingi zile pesa unaona wachezaji pale, mara nyingi hata captain anakuwepo pale.
Wachezaji wanagawana. Sasa
Mzigo ukishatoka captain anaondoka, watu wanaenda kukaa kule ndani, ni ya wachezaji kwa sababu wachezaji ndio wamepambana.
No, inawezekana wana sababu zao kwa nini wanafanya mbele vyombo vya habari.
Of course.
yani issue, yani sababu hata usiende mbali.
Yeah.
Kutoa vile ni ushuhuda ili watu waamini kwamba pesa imetoka.
Yeah. Imetoka.
Kwa sababu Mtanzania au Mwafrika ili aamini mpaka aguse.
Yeah.
Yaani unaweza
Ni kweli.
Unaweza ukaja ukaonyesha risiti.
ukamwambia moja.
Matomaso ni wengi kabisa kabisa.
Matomaso ni wengi.
Anyway, ni kweli tutaungana kama mheshimiwa tutampata, nadhani wamekuwa busy, tumeona
Na zile pesa huwa anachukua kapteni, apewe kiongozi. Zile zikaleta migogoro baadaye.
Bakari Nondo anakuwepo pale pale. Yaani unaona nakabidhiwa, kapteni yuko hapa, Baka yuko.
Kiongozi pale anaenda kupiga picha.
Lazima kwa sababu pesa ni za wachezaji. Kwa hiyo hongera sana.
Hii pesa imewahi kuwaletea shida CBE.
Okay. Twendeni kwenye bodi ya ligi pale.
Kuna nini tena?
Bodi ya ligi wanakwenda, we mwaka jana umewashikilia kabisa panga bodi ya ligi. Na moja ya kitu ulichokuwa unashikilia mwaka jana ni kwamba tunahitaji transparency.
Yeah.
Yani kazi,
Uwazi.
Wazi.
uwazi kwenye kazi na watu wasimamie utaratibu.
Yeah.
Sasa wanakwenda kwenye uchaguzi kwamba wanataka kupata viongozi. Leo lazima ufuatilie Hans, ujue ni wakina nani wanaenda hapo kesho na kesho kutwa viongozi wa bodi pale wakileta siasa nyingine pale, utakuja hapa kwenye mic.
Na mimi nisiwe mchoyo wa fadhila.
Ndio.
So far so good. Msimu huu kwa ninachokiona.
Mwelekeo ni mzuri.
Yaani mimi unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Kwanza wameanza kufanya maboresho makubwa sana kwa waamuzi. Yaani this time Makosa ya kibinadamu yamepungua Ehe, kwa hiyo ugomvi wangu mkubwa sana na bodi ya ligi ulikuwa pale.
mpaka sasa.
Ligi haijachanganya hasa.
Yani unajua dalili, unasikia?
Na kuna waamuzi tayari washafungiwa mechi 5.
Unajua kwa sababu gani? Dalili ya mvua ni mawingu. Na tumeona reaction kwa waamuzi ambao walifanya makosa kwenye baadhi ya mechi. Kwa mfano yule alifanya makosa kwenye mechi ya Yanga, immediately wakamla kichwa
Hapo hapo wakamtoa kabisa.